حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
Miongoni mwa mafunzo ya mtume wetu alayhi salatu wassalam, ametufundisha kwamba pale itapokemiwa sala, idha uqimati salah, itapokemiwa sala, atuambia fala tamshuha wa antum tas'un, musiende swala mkiwa mnaharakisha, mnakimbia, mwaharakisha spidi, walakin imshuha wa alaykum sakina, iendeeni swala mkiwa mko na utulivu, mnatulia, mko na utulivu kabisa. Fama adraktum fasallu, kile mtachokidiriki na imamu swalini, wama fatakum faqdu au qala faatimmu, na kile ambacho kwamba kitakupiteni basi kilipizeni ama kitimizeni. Ikhwani, haya mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, kuiendea swala ukiwa katika utulivu, ukiwa katika hali ya kuwa kutokuwa na haraka na kuharakia swala, yanafungamana na kile ambacho kwamba kitatokea wewe ukishaingia kwenye swala. Ukiingia kwenye swala, hatman kwamba ukiwa uko na haraka, ukiwa uko na speed, utaingia pengine kwenye swala ukiwa bado una pressure ile ya kukimbia, bado una ile hali ya mhemo mkubwa, hali ambayo kwamba itakupelekea pengine ukakosa khushuu katika swala. Na akati miongoni mwa vitu muhimu katika swala ni al-khushu', khushu'. Na khushu' ndiyo nyama ambayo kwamba inapatikana ndani ya swala, sababu swala ambayo kwamba haina khushu' ni sawa na mfupa ambao kwamba hauna minofu. Khushu' ndo kila kitu, khushu' ndo kila kitu, kwa sababu pale ndo unaweza kutengeneza connection, mafungamano baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wasallam anatuambia aqrabu ma yakunu al-abd bainahu wa baina rabbih wa huwa sajid. Asema alayhi salatu wassalam, aqrabu ma yakunu al-abdu bainahu wa baina rabbih wa huwa sajid, muda ambao kwamba mja anakuwa karibu sana na Mola wake ni pale anapokuwa katika swala, sasa katika sujud. Sasa unapokuwa huna khushu' wewe ukisujudu ndio inakuja tayari zile fikra, ama ukipiga takbira khalas ndio inakuja miayo, Allahu akbar, au unaanza kuwaza Allahu akbar, mfunga takbira, unaanza kuwaza kuna fulani namdai 200 yangu, 500. La, utakuwa umekosa khushu' na kitu muhimu ndani ya swala. Lidhalika, ziendeeni swala mkiwa katika utulivu. Na vile vile miongoni mwa kazi ya shetani kubwa ambayo anaifanya katika swala yako, ashakuona kuwa tayari wewe waswali, anakuja kuidokoa ile swala yako. Shetani yasriqu min salati al-abd, anaidokoa ile swala yako mpaka inafikia ile swala hauna lolote. Umesimama kwenye swala, ulivyosimama tu fikra zikaanza kukujia kichwani, haikuingia khushu'u katika swala yako, haikuingia tadabbur katika ayat, ndo la tafiq illa waqad sallama al-imam, huzinduki ila imamu anatoa salamu. Lidhalika takikana tuziendee swala tukiwa tuko na utulivu na tusimame kwa Allah tabaraka wa taala tukiwa ni wanyenyekevu, ili tuweze kupata rehema za Allah subhanahu.
لا